Shirika lisilo la kiserikali la Might Society Against Poverty, yani MSOAPO, lililosimika mizizi yake hapa mkoani Mtwara, limewawezesha jumla ya vijana 9 kutoka kwenye kijiji na kata Dihimba, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, kuwa na ujuzi wa kutengeneza majiko banifu ambayo yatasaidia katika utunzaji wa mazingira. Faida Online TV tumefika kwenye kijiji hicho cha Dihimba na kuzungumza na baadhi ya washiriki ambao wameonekana kuwa na nyuso za bashasha kutokana na kupata mradi huo ambao kwao ni fursa. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Hiki unachokiona hapa ni maandalizi ya utengenezaji wa jiko hilo. Na huu ni udongo wa mfinyanzi ambao kiasi kikubwa unatumika katika utengenezaji wa jiko hilo.
Kwa majina naitwa Felista John Lipamba, ni mkazi wa kijiji cha Miyuyu, wilaya Newala. Mimi ni fundi majiko banifu na sanifu. Nimefundisha wanafunzi wako 9. Haya majiko yanaenda kuwasaidia sana, kwa sababu haya majiko kwanza yanabana kuni, matumizi ya kuni. Halafu pia yanasaidia kupunguza uharibifu wa mazingira. Halafu pia haya majiko hauathiriki na moshi, kwa sababu kama una matatizo ya macho yanakusumbua kwa sababu ya moshi, kweli haya majiko ni mazuri, hauathiriki tena. Kwa sababu yale majiko tunavyojenga tunaweka sehemu ya kutokea moshi, kwa hiyo moshi unakuwa unatokea nje, kwa hiyo ukikaa ndani hamna moshi tena.
Kwa majina naitwa Ramadhani Salamata, mimi ni mwa mazingira kwanza kutokea kijiji cha Kinyamu. Niko hapa kwa ajili ya ujenzi wa majiko banifu, kwa sasa ni fundi. Na imani misitu yetu itakuwa salama kwa sababu vijana wengi waliokuwa wanajihusisha kukata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa, kwa sasa tunajenga majiko banifu, nikiwemo mimi najenga majiko banifu, kwa maana tunajipatia kipato tofauti na mkaa. Lakini pia akina mama ambao walikuwa wanakata miti kwa ajili ya kukausha ili ziwe kuni, kwa sasa hawatakuwa wanakata miti. Hata ule mti uliokauka akiukuta chini una nafasi kubwa ya kuivisha jiko lake, kwa sababu jiko la kisasa lina uwezo wa kuivisha chakula kwa kuni chache, lakini pia ni moto unaodumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo anaweza kuta moto anaoivishia chakula una uwezo pia, hawezi kuongeza mwingine, ni ule ule, anaweza akapasha hata maji ya kuoga, akapika hata mboga, akapasha hata mboga. Kwa hatumii moto mwingi kuivisha chakula.
Naitwa Zainabu Ali Chapuchapu wa kijiji cha Dihimba. Ili kutengeneza majiko hayo, kwanza tunatumia tofali, kokoto, udongo wa mfinyanzi pamoja na bomba la chuma ambalo linatokea moshi. Yakishapatikana majiko hayo yatasaidia zaidi kutunza mazingira, kwa sababu uharibifu wa miti ni utakuwa mdogo zaidi. Majiko ya asili kwa tunatumia kuni 12 mpaka 20. Lakini haya majiko mapya huwa tunatumia kuni vipande 4. Tunawashukuru sana MSOAPO kwa kuja kutupa elimu, lakini pia waendelee na sehemu nyingine.
Na hapa tunakutana na Bikuruthumu Hassani Muli ambaye ni mkazi wa kijiji hicho cha Dihimba akiwa kwenye mapishi ya ugali wa muhogo kwa kutumia jiko banifu.
Mimi jina langu ninaitwa Kurusumu Hassani Muli, mkazi wa Dihimba, kitongoji cha Sokoni. Tangia wamenitengenezea mpaka leo hivi sijawahi kupikia jiko jingine, yani nimeshaamua kupikia jiko hili hili, sababu linabana sana kuni.
Linakusaidiaje?
Linanisaidia sana yani. Hapa naweza kuweka jiko la nani, naweka chungu cha mboga, hapa naweka chungu cha chakula kingine kiwa ugali au bwabwa. Yani ilikuwa kwenye kupika sasa kuna nichukulia muda mrefu, hapo unanitumilia sana bajeti kubwa. Maana kama hivi nilikuwa natumia kuni nyingi, sehemu nani tundu moja naweka kuni mpaka 3, 4 mpaka 5. Lakini kupitia hili nashukuru ya alhamdulillah rabbil alamin. Chungu kimoja nakiweka hapa na chungu kingine nakiweka hapa.
Jina langu ni Ali bin Ismail maarufu na Mbaruka. Halafu hili jiko linatumia muda mchache sana kwa ajili ya kupika, maana kwamba ina bajeti kuni badala ya kuwa nyingi zinakuwa kidogo. Hili jiko pamoja kwamba amezungumzia mradi umeleta umekuwa mafundisho. Hata mimi nisio bado kulisoma lile jinsi kujenga. Inawezekana nikamuomba mfundishaji na nikaeneza elimu hii kwa maeneo mengine tofauti na hapa mlipoleta huu mradi.
Okay, mimi kwa majina ninaitwa Samuel Meng'anyi, ni afisa rasilimali watu katika shirika la MSOAPO, lakini ni msimamizi wa hii shughuli ya kimazingira katika kata ya Dihimba. Ya Dihimba ni eneo ambalo tulilichagua kwa ajili ya kwenye shughuli ya mazingira, kwenye kuwawezesha vijana 9 kwenye kupata maarifa ya kujenga majiko banifu, na wakishajua na kupata uwezo wa kujenga hayo majiko banifu waweze kusaidia jamii kwa ujumla kwenye kutengeneza hayo majiko banifu. Na ni kwa nini ni kwenye majiko banifu? Tangu tumeanza kuzunguka kwenye hii kata umekuwa ni shahidi, ni sehemu pekee ambayo imebaki na kimsitu, na ni sehemu ambayo kwa sasa takwimu zinaonyesha ndiyo kata ambayo inakatwa mkaa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na kata zingine. Kwa hiyo imetufanya kutushawishi kutoa elimu juu ya masuala ya mazingira katika hii kata kwa ajili ya kuzuia ukataji miti katika hii kata kwa ajili ya mustakabali wa baadaye wa mazingira haya. Na tumewezesha vijana 9 na malengo ya kufikia ni kaya 100, na sasa tumevuka hizo kaya 100 tunaenda kaya 108. Na baada ya kumaliza hilo zoezi sasa kaya zingine ambazo zitakuwa zinahitaji hayo majiko banifu, na kwamba sasa wale vijana ambao wa mahali hapa ambao wamepata hayo maarifa watabaki na kuendelea kuwajengea wengine uwezo wa kujenga majiko banifu na kujengea zile kaya zingine ambazo zimebaki kwa ajili ya kuwajengea majiko banifu. Miongoni mwa faida kubwa ya majiko banifu ni kutumia kuni chache, kama lenyewe linavyoitwa jiko banifu. Linatumia kuni chache sana katika kutumia katika mapishi, na pia hata wakati wa kupika linatumia muda mchache zaidi ukilinganisha na yale majiko ambayo tumekuta jamii ikiendelea nayo. Na hata pia imepunguzia wakina mama majukumu zaidi ya kwenda mapolini kukata kuni. Kwa hiyo sasa hivi kuni mtu anaweza kuwa mama anaweza kapikia kuni 3 chakula kikaiva ukilinganisha na siku za nyuma ambacho tulikuwa tukiuliza kabla tujaanza utekelezaji wa shughuli hii, alikuwa anasema anatumia kuni zaidi ya 12. Lakini sasa hivi tukiwauliza wanasema anatumia zikizidi sana ni kuni 3 mpaka wanaivisha chakula. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hili jambo litawasaidia, na tunashukuru hata jamii imekuwa na mwamko zaidi juu ya eneo hili la hii shughuli ya ujenzi wa majiko banifu kwa ajili ya utunzaji na uendelevu wa mazingira. Tunaamini hata baada ya hii shughuli kuwa sisi tumemaliza hapa na MSOAPO, tunaamini jamii yenyewe itakuwa ni sehemu ya kutunza mazingira. Kipindi tulikuwa tunaanza kabla tujatekeleza mradi huu, tulikuwa tukiwauliza wale vijana ambao walikuwa wanajihusisha moja kwa moja kwenye ukataji wa mikaa, walikuwa wanasema ya kwamba ile shughuli mpaka waanze kukata ile miti mpaka wa process wapate mkaa kamili wanachukua zaidi ya wiki 2, lakini sasa hivi kwenye kujenga jiko banifu anasema anatumia masaa 2. Na ukiangalia baada hata ya kuwa amemaliza hili zoezi kwa kipindi ambacho atakuja nacho ambayo atakuwa anajengea jamii kwa kutumia, sasa watakuwa kama jamii ndio nagharamia. Unaangalia kipato cha kujenga jiko banifu kwa masaa 2 ni kipato ni kikubwa ukilinganisha na kipindi kile wakikata mkaa.
Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.